Hello watu wangu, I hope you have a great day, great time. Najua mjaniona sana nikishoot this type of content kama na vlog. So leo nitakuwa natoa ndondoo kadhaa kuhusu how this week itakuwa like a recap how this week iliyokaa mimi. So this week nilipata nafasi kupata kuhudhuria training moja iliyoandaliwa na IBB ambapo ilikuwa inazamia dira ya 2050 kwa namna gani wataweza ku capitalize human capabilities au human capital kufikia dira 2050. Na hiyo training au hiyo breakfast, hiyo forum, kulikuwa kuna watu mashuhuri kama vile Profesa Asadi, huyu ni CAG, ashakuwa CAG National. Kulikuwa kuna Dr. Msemwa ambao ni Executive Secretary ya Wizara ya Mipango. Kulikuwa kuna Amni, Balozi Amni ambao ni retired balozi wa South Africa na ni business leader. Saluma Waz, yeye ni investment maker SSC Capital, na watu wengi ambao alikuwa coordinator. So vitu ambavyo viliongelewa sana ni pamoja kwa namna gani tunaweza kutumia yule human capital kufikisha katika uchumi wa stahiki ambapo kila mtu anatakiwa kuparticipate katika hiyo dira 2050. So one of thing ambayo ilinivutia ni pale Professor Assad alitoa maoni yake kwamba kwanza tuweze kujua kwamba we cannot have answer of everything ya jambo ambalo unataka kulifanya. Hii imenipa picha kwamba sio lazima niwe na hitaji kuwa all ni span kote ili tatue tatizo, but unaweza ukaanza pale ulipo kwa kuchanganua wapi ambacho utakiweza na kitu gani ambacho kinawezekana kwa sasa. Kwa mfano, nilipata nafasi kuuliza swali kwa namna gani wataweza kuscale kwa inclusive kwa ukuaji wa AI. Akaniambia mtu kuwa na AI lazima awe na kompyuta nzuri na smartphone nzuri. Kama uko kwenye sehemu ambayo una income nzuri, hiyo so added advantage kwako. So cha kwanza, you have to mobilize yourself uweze kutengeneza misingi ya kupata vyanzo vya kufikia huko. Tuwe kwenye zama ya kuwa technical support rather than tuwe emotional support. Technical support maana yake unamsaidia mtu kwa vitendea kazi vitakavyomsaidia kufanikisha kile ambacho kinachotakiwa, na sio kuweka mijadala ambayo iweze kuongelewa isiyokuwa na solution, au labda kuweka mijadala ya kuweka AI kwanza, mtengeneze forum nini, au msubiri michango vitu kama, lakini inahitajika technical support ambapo individual ambao wako tayari kuwekeza katika hizi human capital wanaweza kutumia rasilimali kuwasaidia waweze kufika pale alipo. So how does that mimi inaingia na Innocent Mshindi? So far content zangu mmeziona, huwa nikielekeza watu namna gani ya kuwekeza katika real estate, kuwekeza katika UTT AMIS, kuwekeza katika mifuko bond, na zimekuwa na impact kubwa sana na kwa watu wengi sana kuwa wameweza kunitambua kulingana na hayo mafunzo na video. But kwa Innocent Mshindi mimi naona I have to do more. I have to create technical support ya kuweza kutengeneza ecosystem ambayo itaweza kuzalisha products ambazo zitatumika hapa katika ecosystem yetu ili ituweze kutengenezea sio tu mapato bali kutengeneza opportunity kama vile employment, kutengeneza pia Mapato ya serikali kama vile kodi ya PAYE na vitu vingine. So from now on I will try to work with various sector. Tajitahidi kuzichambua sekta mbalimbali, tukianza na swala hili mama ambao video hii nilishosema ya AI na sekta zingine, na tutajaribu kutoa technical support. Tunaamini technology inapoelekea itakuwa so inapoelekea, technology is everything. So as Innocent Mshindi, we are ready to acknowledge or to support technological watu ambao wanahitaji kuweza kupambanua au wana kitu chochote ambazo wanaweza kukitengeneza ili kiweze kuwa product, na tuko na uwezo huo wa kutoa technical support, ikimaanisha technical support kwamba capabilities ya kuweza kufanya kitu ili waweze kufanikisha jambo lao. Okay, so kuna various sectors ambazo tuta guide in na pia kuwaelekeza watu, sio tu hapa nilikuwa naelekeza passive investments za kuwekeza hizo kama bonds, bonds is liquid fund hizi za UTT AMIS, vitu kama hivyo. Pia kuna active investments ambazo kuna stock nini, lakini hata vile kuinvest equity katika biashara ya mtu, hiyo ni active investment. So ni kitu ambacho watu wengi hawakifanyi kiukubwa, lakini hii nayo inatakiwa iwepo kwenye ecosystem ya Innocent Mshindi, ambapo itawasaidia watu kuweza kuamini kuwekeza katika ndoto za watu. Kwa nini tusiwe na kampuni zetu hapa Tanzania, ecosystem ya kuwasaidia watu kuweza kufanya ndoto zao ziwe kweli, kufanya product zao ziwe kweli, na katika hiyo product ikiweza kufanikiwa katika soko, wewe ulionunua equity au hisa unanufaika kwa kupata thamani ya hisa. Wewe unakuwa miongoni wa mmiliki wa biashara. So vitu vingi ambavyo watu wanachoamini ni lazima ufungue biashara ili uweze kumiliki biashara yako, lakini inabidi tubadilishe mindset ya kuwafanya watu waweze kuamini katika ndoto za watu wengine ili waweze kupata utajiri wao. Kusingekuwa na Steve Jobs, Microsoft, Elon Musk bila watu kuamini, kutoa pesa zao mfukoni, kuamini ndoto ya hao watu waliweza kugundua kitu fulani. So sisi pia katika hii ecosystem ya Tanzania, hata East Africa, naona Kenya huwa anafanya vizuri sana kuamini ecosystem na kuamini ndoto za watu, na zikisha kuwa kweli wananufaika. Na sisi tutengeneze ecosystem ambayo itawasaidia wale ambao wana idea, so wana ndoto au idea au wana uwezo au wana product, wana vivid product, kuweza kuonesha, kutengeneza, wazitest ziwe na uhalisia, zikipata matokeo ziweze kufanyiwa utafiti, ziweze kufanyiwa uwezo za kuscale zaidi na zaidi, ili uwe uchumi wa kupanda kimataifa na sio tu kutegemea kuscale katika mikoa, bali tufike hata nchi nyingine Afrika au hata Asia kote. So kama ushauri wowote masuala ya investment kwa equity, kwa biashara, unahitaji kuwekeza au mtu ambaye ana ndoto yake au ana uwezo wake, sio ndoto au idea ambazo zipo tu katika akili ya mtu, bali ni ideas ambazo zishafanyiwa kazi, tested idea ambazo ziko on process. Tukisema tufanye technical support kwa ideas, bali tutapata zaidi ya watu 1,000, 10,000, lakini attempted ideas or attempted ndoto hizo ni chache, Na ndo hizo tunazozihitaji, mtu ambaye ashaanza kujaribu. So tuta try kushare stories za watu so ambazo wana product zao, ila wanahitaji technical support na pia wanahitaji hata equity support ya watu kuamini katika ndoto zao ili waweze kuscale biashara yao. So nadhani kwa video hii fupi utaona mtazamo mpya ambapo Innocent Mshindi inatoka katika kuwa personal, bali inataka kuwa taasisi ambayo inaweza ikasaidia vijana, biashara na makundi ya watu mbalimbali ili waweze kuscale na kukua biashara zao, kwa sababu lazima atokee mtu wa kuweza kuanzisha ecosystem hii. Startups zimeanza Marekani sehemu zote, zilianza kwa kuweza watu kuplay figure, kuwa goat, kuwa like sacrifice au scapegoat. So na sisi tunahitaji kuwa katika upande huo. So hadi sasa kama umeweza kunisikia, nashukuru sana kuweza kuangalia video hii. Please go on and subscribe, share hii video kwa watu wengi ili waweze kupata hii message. Nashukuru, tuonane video ijayo. Ciao.